Naam, ndugu zangu, tupate break kidogo katika sifa kasaidi mbalimbali za kumsifu Bwana Mtume Muhammad. Kama nilivyosema mwanzo, muda huu ni wa Sheikh Walidi Ibn Sheikh Alhadi Omar Kawambwa. Lile lingine lile nimesahau, lile lingine la mwisho. Haya, sasa wakati tumetulia kumsikiliza Sheikh Walidi, imamu mkuu Masjidi Kichangani pale Magomeni, kama kawaida, wakati tunamkaribisha tunaanza kumuuliza swali. Swali lasema, Sheikh Walidi, dunia imejaa changamoto, akina mama na watoto duniani wana kilio cha kufanyiwa ukatili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Swali linasema, dunia imejaa changamoto, akina mama na watoto duniani wana kilio cha kufanyiwa ukatili. Bwana Mtume Muhammad anasemaje?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ahmadu man anzala asdaqal kalam ala nabiyhi liyu'jiza al-anam wa khassahu bi afsahil maqali asahihi wa aisaril khisali. Salla alayhi Allahu ma'a ali lahu wa sahbihi wattabi'ina sublahu musalliman ma duwinat minhu sunan mubayyanan minha as-sahihu wal hasan. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Amma ba'du, fa ya ayuha nnas, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na wingi wa neema zake anazotuneemesha kila uchao. Miongoni mwa neema hizo ni kutuwafikisha kwa fadhila zake na mapenzi yake tukajikuta tupo katika kiwanja hiki ambacho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakusita kukiita ni katika viwanja vya peponi. Tusemeni alhamdulillah. Hapa tuko peponi, na hata mtu akikuuliza kwa siri uko wapi, wewe usiogope, mwambie niko peponi. Ataguna. Mwambie niko peponi. Na kwa vile hivi sasa tunaishi kama tuko mahakamani, kila kitu tunatakiwa ushahidi. Ushahidi wake mfupi tu. Mwenyewe sallallahu alayhi wasallam alituagiza akatuamuru kwa maneno yake, idha marartum bi riyadhil janna fartau. Qila ya rasulallahi wa ma hiya riyadhul janna, faajaba rasuluna almustafa sallallahu alayhi wasallama majalisu dhikri, wa fi riwaya hilaqu dhikri. Mswalieni mtume wenu Muhammad. Kwa hiyo tuko peponi kwa ushahidi huo. Sasa wewe mwenyewe utajua ni pepo hisian maanawian. Ikikutia tabu sana, sijafa nitafute kabla ya kubishabisha. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuchunga chunga usiku huu tukajikuta tuko peponi.
Lakini pia ni haki yetu kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alifanya kazi kubwa yenye taabu nyingi ndani yake na mashaka na hizo zinazoitwa changamoto, akapambana akahakikisha ametuongoza, na alijifaragua mwenyewe karibu na kifo chake akasema, taraktukum ala almahajjati albayda, mimi naenda zangu, lakini na hakika kwa kazi niloifanya nimekuacheni katika hoja nyeupe, lailuha kanahariha, haina tofauti mchana wala usiku, haina chenga. Atakayeangamia ni yule ambaye ameamua kuiacha hoja hiyo. Tumsalini Mtume Muhammad. Nimeulizwa swali kabla ya kusema chochote. Dunia hii imejaa changamoto tele, miongoni mwa hizo ni kilio na malalamiko ya kina mama na watoto juu ya kunyanyaswa, kuteswa, kukosa nafasi kiasi ambacho hata wanajiona wao si viumbe. Hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema lolote juu ya hilo? Jawabu ni fupi, popote sema sema hasa ndiyo kazi iliyomleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuja kusimamia haki za viumbe wote, min ghairi ya kuchuja na kubagua, mwanamme, mwanamke, mtoto, mtu mzima. Nikurudishe nyuma kidogo tu, ukitaka kujua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kufanya kazi hiyo sawa sawa, baada ya miaka mitatu ya kuamrishwa kuwafikishia watu ujumbe kisirisiri, na sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaka aje uwanjani. Neno aloibuka nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kalimatun jamia, neno lenye kukusanya. Kasema qu anfusakum wa ahlikum nar, mabwana ziokoeni nafsi zenu na nafsi za watoto na wake zenu na moto. Wewe, mkeo, mtoto wako hakikisheni amchomwe. Hii ni neno la kwanza la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa anaweza kusema qu anfusakum, lakini atufi ya nini? Ni kuonyesha ndiyo kazi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe, mkeo na mtoto. Hakuna dhara kubwa zito zaidi ya mtu kuungua. Sikupigwa, sikufungwa, sikunyanyaswa, sikuwekwa katika hali yoyote, lakini mateso ya hali ya juu ni kujikuta uko motoni. Nakumbuka maneno ya shekhe wangu Sheikh Muhammad bin Ayub rahmatullah alayh, wanafana biulumi, na agana naye ananiambia, Walidi, nenda kwenu, lakini hakikisha pata kila kitu, usikose pepo. Jitahidi ukusanye kila kitu mkononi, usiwe na moto wa jahannam. Akantilia fatiha, nikaondoka. Kwa hiyo mapambano yangu nihakikishe niingie peponi na nisiingie motoni, hata kama nitafungwa, hata kama utanitukana, hata kama utanitafutia jina unalojua wewe, lakini mimi nikiona hapa kuna kichochoro cha kuingia motoni nitakimbia, na hapa kuna kichochoro cha kuingia peponi nitakimbilia. Mswalie Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, kabla ya yote hakikisha wewe, mkeo na watoto tukutane peponi na tusiwe motoni. Hivi niwaulize nyinyi, kuna raha gani wewe uko peponi mkeo anawaka? Bwana mkubwa na kilemba chake na ulumi zako na kila kitu chako, lakini sasa uko peponi, unakula vya peponi, mkeo anaungua katika moto wa jahannam. Kuna raha hiyo? Umeona Mtume alivyokuwa ana jambo kubwa. Mimi siku moja niliondoka na mzee wangu mmoja hapa hapa Kariakoo, simtaji jina. Tulikwenda Abu Dhabi, Arabuni huko. Tumefanya mambo yetu usiku tumekaa kule hoteli juu kabisa. Akanambia, vipi baba, unaonaje mambo huko? Yani ananionyesha ile mandhari. Nikaambia, mzee, tungekuwa na wake zetu huko. Akasema, umejuaje wewe? Umejuaje? Nikamwambia, kuna raha isiyokuwa na basi na vile vijitoto tungevipata vile. Mswalie Mtume Muhammad. Mtume anasema qu anfusakum wa ahlikum. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio Qur'ani, Qur'ani ndio Mtume. Tizama Qur'ani inavyoanza kuhusiana na hili, kuhusu mke au mwanamke na watoto. Subhanallah. Tumsalie Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amewazingatia wanawake kuwa ni mtu. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Kisha ndio wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi, kisha wal arham. Zungusha hapo tena, msalim Mtume Muhammad. Lakini lugha ya Qur'ani inamtaka mtu aliolelewa kiqur'ani. Ya ayuha nnasu, maqala ya ayuha almu'minun. Mwenyezi Mungu analeta lile lile la Mtume Muhammad. Ya ayuha nnasu, enyi watu. Wameingia Wangindo, Wachaga, sisi Waarabu weusi wote. Ya ayuha nnasu, enyi watu, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, hakikisheni mnamcha Mola wenu ambaye amekuumbeni kutokana na nafsi hii. Kisha wa khalaqa minha zawjaha, kutokana na nafsi hiyo hiyo akamtoa mke pale, akatawanya watu wengi wa kiume na wa kike. Kisha akasema wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, mcheni sana Mwenyezi Mungu ambaye mnamgombania katika haja zenu. Wal arhama, na uzao pia uogopeni. Tungekuwa tuko darasani tungevuruga sana, lakini mambo ya kugusagusa haya tuache kwanza. Kwa aya hii ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema annisau shaqaiqur rijal, wanawake hawa mnaowaona ni pacha ya mwanamme. Mwanamke doto, mwanamme kurwa. Wewe ushawahi kumwona doto anamnyanyasa kurwa wake au kurwa akamnyanyasa doto? Mimi nao ndugu zangu mapacha mara hizi mbili, hatari wale wanapigana vita, hata kama wewe wamekudhulumu wako nao. Huyo Alhadi Omar Kaombo anao hawa, namna wanavyopendana utasema sisi hatukuzaliwa nao, mapacha wale. Ndio Mtume Muhammad akaja na kalimatun baligha, anasema an-nisau shaqaiqur rijal, hawa wanawake mnaoona walikuwa ni pacha wenu, usimnyanyase. Rudi nyuma kidogo. Mtume Muhammad katika vitu alivyopewa na Mwenyezi Mungu amepewa vitu vinaitwa hibatun wafira. Hibatun wafira, kama alivyovitaja Imam Maliki katika alfia yake, ni yale maneno mafupi mafupi yenye maana ndefu, vineno vyembamba vyenye maana pana, maneno meusi maana yake nyeupe. Hibatun wafira. Anasema lau anna Subhanallah. Lau anna ahadakum idha ata ahlahu faqala bismillah allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana lam yadhurruhu au lam yadhurruhu ash-shaytanu abada. Msalie Mtume Muhammad. Hapa kama hujui hadithi utakuwa unaona Mtume anaelezea yale mambo tu mambo fulani yale ya kuzima taa. Anasema lau mmoja wenu nyie mashekhe na vijana anamuendea mkewe kwa mipango ile kabla ya kulifanya lile jambo akaanza hivi bismillah, kisha Allahumma, ewe Mola Mwenyezi Mungu wa haki, jannibna shaitani, mimi na huyu mama tuweke mbali na shetani, mimi na huyu ndo mwenzangu, mimi na pacha wangu, hapa shetani asije. Lakini wajannibi shaitana ma razaktana, lakini vile vile huyu utakayemleta kwa mchezo huu pia naye asiguswe na shetani. Msalim Mtume Muhammad. Kaingia mke, kaingia na mtoto. Katika madhara makubwa duniani mtu kukutwa na shetani, unyanyaso wa hali ya juu, kuishi kishetani shetani. Na kuna mijitu mishetani kabisa. Mtume ameanzia mbali kwamba kuonyesha nafasi ya mwanamke na nafasi ya mtoto, kwamba hata shetani, Mtume anasema hata shetani usikubali mtoto wako na mkeo wawapate. Eh bwana, unafanya jambo hilo, ndio wale wanaotoka watoto wale. Unyanyaso mkubwa sio ule wa kupigwa mtoto, kufungwa, kuitwa mtoto wa mitaani. Unyanyaso wa kwanza kabisa, Mtume kenda mbali, ni kumwacha mtoto wako ameguswa na shetani. Mwenyewe unajiuliza mtoto wa nani huyu? Ukumpigia janibi shaitana mara zaktana. Kisha sasa wale wananyanyasa watoto, wewe ndio wa kwanza kumnyanyasa mtoto wako. Hajulikani mtoto ng'ombe wala kuku. Sisi watu wa Mtume Muhammad tumuelewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kakataa unyanyaso wa hali yoyote kwa wanawake na watoto, hissan wa maana. Tumalize, niseme kitu kidogo nikae, maana upande huo mtamu naweza tukaenda mbali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliikuta dunia hii wanawake hawana maana yote. Mifano iko mingi, mimi nakupa midogo tu michache. Hizi ndoa zetu hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuta ndoa ambazo zimesajiliwa katika vitabu vya tarehe zaidi ya 21. Maanake zaidi ya 21, utajua 25, 30, 40, 100, lakini zilipituka 21. Nitataja chache tu alafu uone nafasi ya mwanamke ilivyokuwa. Wenyewe walikuwa na ndoa inaitwa nikahu rahati, na ilisajiliwa na ilikubaliwa kabla ya majii ya Mtume Muhammad. Ndoa ya mob au ndoa ya kikundi. Mfano wake ni kwamba huu mtaa wa Mafia huu, naujua mtaa wa kiwe kimetokea kibinti fulani katika moja ya nyumba hizi kishakuwa na umri wa kutaka kuolewa, yani kishavunja ungo. Unajua alikuwa anaolewaje kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ilikuwa watu wa mtaa huu nao wanakusanya vijana wao wa kiume mabarobaro ambao nao washafikia umri wa kuoa kwa idadi yoyote, tafuku 20 au 50, ikiwa 10, 15, 30, wewe na wewe na wewe na wewe, wanatajwa majina, Kindamba, Pongwa, nani nyie. Pale kuna binti tayari. Kitu gani cha kufanya? Watoto wale wanaamrishwa wavamie nyumba ile, wakamvae yule binti kwa jina utakaloita wewe, Mtungo, sijui nini. Wewe unajua huko kwenu kuna majina majina, mimi sijui sana. Anavamiwa yule binti kwa kishindo, alafu wale mabwana wanakaa pembeni wanasikilizia, What next? Nini kitatokea pale? Ikiwa hajapata mimba wanarudia tena.
Wale 40. Na wazee wamekaa, ndio sherehe hiyo, anataka kuolewa binti na hana njia ya kuthubutu kukataa hilo. Allahu akbar. Mpaka apate ujauzito. Ikibahatika ameconceive, wanafurahi sasa, wanasikilizia katika wale 40, yule mtoto aliozaliwa kafanana na nani katika wale? Kama anatoka mtu mrefu mrefu, macho makubwa kama mimi, ndio baba yake na ndio mume wa mama yake, na ilikuwa ndoa inakubalika, inaitwa nikahu rahti. Msalimu Mtume Muhammad. Zingine tuzifupishe. Mtume sallallahu alayhi wasallam ili alikataa. Lakini nyote nyinyi mnajua hata katika sera ndogo tu zile za Abdul Jabari ile inaitwa Kulaswa, kule tunapewa habari kwamba ilikuwa mtu mkewe akipata ujauzito, wanachokifanya anatolewa yule binti, yule mwanamke akajifungue huko Kawe ndani huko, na anachimbiwa shimo kwamba utakachojifungua kiingie huko, kikiwa cha kike fukia kabisa usije nacho, ikiwa wa kiume niletee, ndio namtaka huyo. Ilifanyika hiyo, sio historia jamani, ilifanyika na Qur'ani inaeleza, wa idha bushira ahadukum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan, sijui nini yatawara min alqaumi, mpaka mwisho. Haya, tumeanza. Msalim Mtume Muhammad. Asante. Yalifanyika haya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hayo yote imeanza kusema Qur'ani, fa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Fa idhal mau'uda, siku ya Kiyama, miongoni mwa haki ambazo pia hazitosahauliwa, lazima zitalipwa. Hata yule mtoto mchanga aliyouliwa ataulizwa, bi ayi dhanbin qutilti, kitu gani kilichosababishwa wewe ukauliwa? Tizameni nyie, tizameni. Unajua kuna kitu kinaitwa fatara. Nini? Allah. Fatara ni ule wakati ambao kwamba hauna hesabu. Madhambi yaliyofanyika katika kipindi kile hayachukuliwi kabla ya majii al-Mustafa. Wakati ule hahukumiwi mtu. Sijui mnanielewa vizuri. Lakini hapa Mwenyezi Mungu anasema kwa hili, hata kama pale mtume hakuwepo, lakini yale yatasimamishwa hukumu yake. Sijui kama mna ibra hiyo. Wale watu waliokuiba kabla ya kuja mtume hawahukumiwi. Waliozini kabla ya kuja mtume hawahukumiwi. Waliouana kabla ya kuja mtume hawa, lakini wale walioua watoto wadogo kabla ya kuja mtume Mungu awasamehe. Siri hii kaieleza Mtume Muhammad, na yeye mwenyewe akaja mbele za watu proudly, anasema hubiba ilayya min dunyakum, mimi hapa dunia yenu yote hii mimi napenda vitu hivi. Cha kwanza akasema atib, kunukia. Mimi napenda kunukia. Masala ya kikwapa kikwapa mtume hakupenda. Nyie mabwana mkija maulidini pendezeni mnukie. Sawa. Hata marashi ya shilingi 100 hapa misikitini anauzwa, chukua. Ndio suna ya mtume. Unakaa na wenzio ukiongea anaongelea huku, hatari. Tuambiane vitu hivi. Usafi, kunukia, ndio mtume mwenyewe anasema hilo ni jambo la kwanza mimi dunia hii Mungu amenifanya nilipende. Lakini la pili, wanawake. Mtume alikuwa anapenda wanawake. Sasa hivi mtu kupenda wanawake, huyu apenda wanawake, wewe bwege, apende nini sasa huyu? Huyu apende wanawake, suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio hapa kuna baadhi ya watu wanasema kupenda wanawake shekhe, kupenda wanawake. Mtume alikuwa anapenda wanawake. Si mnanielewa vizuri? Hubiba ilayya min dunyakum atibu wan nisa. Sasa huko tena ndio utajaza vitu vingine, kwa sababu kabla ya huko nyuma watu hawakupenda manukato, hawakupenda wanawake, waliwaua. Bwana, inatosha kidogo eh? Tuendelee. Ndio finali hiyo. Mtume alipenda wanawake. Sawa sawa. Na wewe penda wanawake, kuwahurumia, penda wanawake, kuwasimamia, Penda wanawake kuwaongoza, penda wanawake kuwaweka katika nafasi ya kibinadamu. Maal asafi shadid, wanawake wenyewe hivi sasa wakimuona shekhe wanamuogopa kwamba huyu anapenda wanawake huyu. Ndio faida yako, kwa sababu shekhe ndo anajua unahitaji nini kwa mujibu wa Qur'an. Naelekea huku sasa. Nipe mimi siku moja bwana pale Kichangani imekuja yule apenda wanawake, anapenda wanawake, imamu wetu, nikamwambia hawa leo nitawapa hutuba hawa. Nikasimama nikamwambia nyinyi mnanichekesha sana. Mimi kupenda wanawake mnaona ajabu. Nyinyi nataka nipende wanaume sio? Ajabu. Kile ambacho kinachotakiwa kipendwe mnashangaa. Sio vice versa, yani ikhtalatil mawazin. Yani cha huku kimekuja huku, cha huku. Binadamu gani huyu? Kwa hiyo nataka mimi nikija hapa jamaa mimi napenda wanaume. Ha? Napenda wanawake, sunna ya Mtume Muhammad. Msalie Mtume Muhammad. Huyo ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akawaweka katika nafasi yao wanawake. Walikuwa ni sila, ni bidhaa. Mwanamke alikuwa ni bidhaa. Mtoto ndo hakuwa na nafasi kabisa. Shekhe, kila unayemuona mtu mzima alikuwa mtoto kwanza, kisha ndo akawa. Ngoja nikurudishe nyuma kidogo, unaweza kuwa umesahau. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokwenda Taif, kwa kutarajia kule angepata msaada kidogo, baada ya kuwa watu wa Maka hawana haja naye, si ndio? Akakimbilia kule. Asante ndugu yangu, hii nyingi kuliko yote ilikuja, japokuwa nyeupe nyeupe. Bwana, innal hadaya biqadri muhdiha, la muhda la. Alivyokwenda Taif, Mtume alipigwa. Historia inasema kiatu chake kilijaa damu. Ikiwa kiatu kimejaa damu, kichwa kilijaa nini? Kilibondeka. Alipopata sehemu kukaa, alisema maneno kama binadamu. Mwenyezi Mungu akampelekea wale malakul jibal, Wakaambia, bwana, sisi tumekuja tunakusikiliza wewe mzee, sema unachotaka, sisi tutafanya lolote kuhusu hawa waliokufanya hawa. Yale makosa alifanya watu gani? Watoto, watu wazima, Watu wazima shaka na ndevu zao ndio waliompiga Mtume. Lakini angalia mapenzi ya Mtume kwa watoto sallallahu alaihi wasallam. Anasema la inni arju an yukhrija Allahu min aslabihim kadha wa kadha. Mimi siwatizami hawa, natizama watoto wao. Huyo ndo Mtume Muhammad. Na bwana alikuwa na uwezo kusema piga, ingekuwa ndio mimi ile. Kwani mimi tu? Mmoja katika mitume alishindwa, Nuhu alayhi salamu alishindwa. Alishindwa na hakupigwa kufanya chochote, alikataliwa tu, lakini hakupigwa. Yeye alikataliwa. Alisimama siku moja akamwambia Mungu, sikiliza nikufundishe kazi. Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina. Naona katumia dayaran, wewe si unajua nahwu dayaran, si unajua maana yake? Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina. Tena akamwambia Rabbi innaka intadharhum yudhillu ibadaka wala, piga mstari hapo, wala piga mstari, wala yalidu illa fajiran. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema message huko. Yeye pale kapigwa akasema, bwana, sio hayo, mimi ninachotarajia hawa washenzi, lakini Mungu atatoa katika migongo yao vizazi na vitoto vyema. Huyo ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tukikaa maeneo kama haya, tukaacha shughuli zetu, tukaacha hao tunaowapenda, tunataka haya. Kila mtu akiondoka hapa akopi haya, upende wanawake, upende watoto. Kwa maana hiyo tumswalie Mtume Muhammad. Anaambia Mwenyezi Mungu, hapana, usiwaue hao, kwa sababu hawa wenyewe washenzi, lakini watazaa. Mimi naangalia vitoto vyao, vitoto vidogo vya baadaye. Ndio sisi tumetoka kina Walidi Omar Kawambwa. Lau angesema la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, hii raha unaoipata hapo ungeipata sasa hivi. Wewe usingekuwepo na mimi nisingekuwepo. Sisi tungekuwa tuko wapi sasa hivi? Tunasubiri mambo tuadhibiwe kwa makosa ya wazee wetu. Huyo ndio Mtume Muhammad. Mwisho kabisa, kwa sababu hii shughuli ni fainali, Huko mbele tutakuja kutoa kombe. Mimi niseme kitu kimoja tu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kitu gani kilichopelekea watu wa Nabii Allah Daud wakafanikiwa katika nyumati zilizotangulia zilizofanya vizuri duniani. Miongoni mwa nyumati hizo ni umma wa Saidina Daud, Mtume Daud. Na ukisoma Qur'ani na namna mujtahiduna katika tafsiri waliopita, utaona mafanikio yao mengi tu. Ile wa alanna lahu alhadid sio ya Daudi peke yake, na watu waliomranda waliomfuata. Watu wa Daud alayhi salam ilikuwa matirio ya aina yoyote kikiwemo chuma wanaweza wakakiswarifu kwa vidole vyao. Unaona zile nondo zile, sisi tumepata tabu tupate umeme, gesi, fundi. Watu wa Daudi ilikuwa kidole chake tu anapinda vile na anatengeza ngazi anapanda. Wanamuuliza maswahaba, kitu gani kilichofanya wale wakafanikiwa? Akasema kitu kidogo tu, walikuwa na vitu hivi viwili. Cha kwanza, an yakuna almu'minu mudrikan li sha'ni aliman bizamani. An yakuna almu'minu aliman mudrikan li sha'ni, ni kuwa binadamu mwenye imani kwanza anajitambua. Tatizo tulokuwa nalo sisi mabwana, hatuji yani hapo hapo mtu ukimuuliza we mgambo au shekhe hajijui. Maanake sometime anakuwa mgambo, sometime mpiga debe. Uongo hasa maustadhi ndio wengi tumekwama. Hujijui. Jamii inakupokeaje? Hujijui. We mwenyewe ujitwin vipi katika jamii? Hujijui. Unakwenda tu kunsa mushkil. Kosa kubwa, msicheke. Kosa kubwa. We nani? Jamii inakutambuaje? Kosa ya jamaa. We ni shekhe, we mcheza mpira, we mcheza bao, we imamu, we nani? Failure yetu iko hapa, hatujitambui. Leo natoa hiyo, ukifika nyumbani kajiulize we mwenyewe, tasaal ala nafsika, we nani? Jukumu lako ni lipi? Uishi namna gani? Hichi cha kwanza. Lakini cha pili, alima bizamani, unajua unaishi katika nyakati zipi. Vitu viwili, jitambue. Pili, unaishi katika wakati gani? Hivyo wakati huu tunaoishi ndio ule, ndio ujao. Wakati huu unataka nini? Haki za wakati huu ni zipi? Mwenyezi Mungu atubariki, tujitambue na tutambue wakati unataka kitu gani. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wal afwa minkum.
Asante.
Mwenyezi Mungu kuna neno alolianza kwake mwenyewe na akapandisha kwa malaika waliowema na akamalizia kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Kitabu cha Maulidi kwa kitabu cha Maulidi anauliza.
Ya ma'ashara al-hadirin, msalieni Bwana Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Basi Sheikh Walidi, umecheza na nusu fainali kabisa, kwa hiyo mwakani umeingia tena kwenye fainali. Na hii ni dalili kwamba Mungu atakurefusha.